Shida iliyopatikana Kenya hii ni watu viongozi ambao hawawezi kusema ukweli, wanaogopa kusema ukweli, hawataki kusema ukweli, kwa sababu kufanya mjengo kama huu sio kazi rahisi. It requires difficult decisions to be made. And we have not had leaders with the courage to make the difficult decisions that would lead to the transformation of our country. And ladies and gentlemen, I want to say this for the avoidance of doubt. I will continue to make the decisions that will transform our nation. Shida iliyopatikana Kenya hii ni watu viongozi ambao hawawezi kusema ukweli, wanaogopa kusema ukweli, hawataki kusema ukweli, kwa sababu kufanya mjengo kama huu sio kazi rahisi. It requires difficult decisions to be made. And we have not had leaders with the courage to make the difficult decisions that would lead to the transformation of our country. And ladies and gentlemen, I want to say this for the avoidance of doubt. I will continue to make the decisions that will transform our nation. Biblia, kitabu ya Zaburi 113 mstari wa 7 na 8 inasema hivi: Mungu aliye juu atamuinua mnyonge kutoka mavumbini na amlete akete mahali pamoja na wafalme. Ndio nyinyi mkasema bottom up. Mimi niwaulize watu wa Mukuru, kumtoa mwananchi Mkenya mwenzetu familia yake kutoka pale Mukuru, mahali pachafu, hakuna maji, hakuna stima, hakuna barabara, na kumlete mpaka ghorofa ya 11 hapa Mukuru, ni bottom up, si bottom up? Ni bottom up, si bottom up? Pale Mukuru si ni bottom? Ghorofa hapa juu si ni up? Hii kwangu mimi kama kiongozi ni siku ya aina ya kipekee. I must say this. This is, in my political career, the most consequential day in my political career. Today, we are not just giving keys to open doors. We are not giving keys to open houses. We are opening homes. We are giving dignity. We are giving security. We are giving sanitation. We are giving different livelihoods and lifestyle to the people of Kenya who would otherwise would have never had a chance to live in an estate like this. Jamani, watu wa Mukuru, mimi nawauliza nyinyi, nyinyi ndio mnafanya kazi hii first hand, nyinyi ndio mnafanya hapa kila siku. Hii kazi ni ya muhimu, si ya muhimu? Ni ya maana, si ya maana? Unasema iendelee, isiendelee? Unasema iendelee, isiendelee? Unajua kuna watu wako na kiburi sana. There are people who are suffering from entitlement. And sometimes they take equity as if it is injustice. Wanauliza sasa, hawa ambao wamepatiwa nafasi ya kuishi kama sisi, sisi ndio tumedhulumiwa. Sasa nakuuliza wewe, wewe uko na nyumba iko na choo tano, wewe uko na haja gani na huyu mwananchi amepata nyumba hapa iko na choo moja? What is your beef? Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Tunasema tuendelee? Tunasema tuendelee? Kuna vikundi viwili katika hii msururu. Kuna watu wa kazi bila break na kuna watu wa siasa bila mfululizo. Mimi nauliza nyinyi, nyinyi ni watu wa kazi bila break ama nyinyi ni watu wa siasa mfululizo? Nyinyi ni watu wa Unasema nyinyi watu wa unasema kazi bila break, wale wa siasa mfululizo tutapatana na hao hapo mbele. Unajua kuna watu wako na kiburi sana. There are people who are suffering from entitlement and sometimes they take equity as if it is injustice. Wanauliza sasa, hawa ambao wamepatiwa nafasi ya kuishi kama sisi, sisi ndio tumedhulumiwa. Sasa nakuuliza wewe, wewe uko na nyumba iko na choo tano, wewe uko na haja gani na huyu mwananchi amepata nyumba hapa iko na choo moja? What is your beef? Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Tunasema tuendelee, tunasema tuendelee. Kuna vikundi viwili katika hii msururu. Kuna watu wa kazi bila break na kuna watu wa siasa bila mfululizo. Mimi nauliza nyinyi, nyinyi ni watu wa kazi bila break ama nyinyi ni watu wa siasa mfululizo? Nyinyi ni watu wa kazi bila break. Ati mnasema nyinyi ni watu wa mnasema kazi bila break, wale wa siasa mfululizo tutapatana na